Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo amevizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana ameanza kuchachua kweli kweli huu mji. Mji umeanza kuchangamka to the maximum kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya Harmonize. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Harmonize akiwa single bwana, mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli muda mchache, na hilo limejidhihirisha leo baada ya kutangaza kwamba Harmonize baada ya kuachana tu na Poshi juzi, leo ni siku ya 8 by the way. Harmonize tayari alishatangaza mapema tu kwamba anataka kuingia katika mahusiano mengine, maisha ya usingo hayawezi, na mara nyingi anaonekana akiwa anaposti sana katika Insta story akiwa ana express feelings zake, upweke alionao, stress na mambo mengine kibao. Sasa baada ya Harmonize kutangaza vigezo na masharti ambavyo vinazingatiwa ambavyo sio vigeni, kwamba tunajua kabisa kwamba Harmonize mwenyewe anasemaga kwamba anataka msichana mwenye mkalio. Sasa kwa kawaida tunafahamu kwamba wasichana wa namna hiyo wako wengi tu hapa town, na Harmonize bwana amezidi ku double down kwa kueleza kwamba yeye hachagui kwamba liwe original au surgery, yeye ili mradi tu mwanamke awe ana big machine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, huko mitandaoni unaambiwa kwamba segere limeanza na wadada wameshaanza kujitokeza kwa namna moja au nyingine. Mbwembwe zimeanza kuonekana katika mitandao ya kijamii, wadada wenye mishepu wameanza kujiposti zaidi almost on a daily basis, ambapo wadau huko mtandaoni wanasema kwamba hawa wadada wanaanza kutikisa makalio na kuposti mtandaoni kwa spidi kutokana tu na kwamba Harmonize tunafahamu kwamba ameshaweka requirements, vigezo na masharti kwa mwanamke ambaye anayefuata kuingia katika mahusiano naye hivi karibuni. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba yeye anataka mwanamke mwenye mkalio, tayari wameshaanza kujisogeza wadada kupitia posti ambazo wamekuwa wakiziweka mtandaoni. Kwa hiyo bwana, hii imejidhihirisha. Kwa mfano, kuna bidada anaitwa Karin Simba ameonekana bwana akiwa anajirekodi video anasikiliza nyimbo za Harmonize. Tunafahamu kwamba ili kupata attention ya Harmonize hawa wadada huaga wanajirekodi wakiwa wanacheza nyimbo za Harmonize, umeona? Kwa hiyo obviously Harmonize huaga anachukua zile video na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hiyo ndo moja kati ya mbinu ambazo zimeonekana kwamba hawa warembo wamekuwa wakizitumia kujisogeza karibu kwa Harmonize, hususan wadada wenye mishepu, na kama tunavyoelewa kwamba Karin Simba bwana ni miongoni mwa wadada wenye mshepu hapa Tanzania. So ukiachana na Karin Simba, kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana Makonde bado anaendelea kuchagua, sema yule dada mwenye miguu ya njiti za mishkaki anaweza kuwa mshindi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kuna video nyingine ya Nai ameonekana naye pia akiwa na dance akiwa ameinama, alafu akaandika kabisa pale Bombo Clat katika ukurasa wake wa hii ni Snapchat, ambapo wadau wakasema pia oho, Nai naye pia ameanza kurekodi video akiposti. Kuna page kupitia yeye mwenyewe Harmonize. Sasa Harmonize pia leo amewaacha watu wengi sana mdomo wazi bwana, kwa sababu katika ukurasa wake wa Instagram amemposti Madam Softena. Nadhani utakuwa unamfahamu bidada ambaye anafanya kazi, anafanya biashara za kuwauzia wadada wa dawa za kuongeza mishepu. Kwa hiyo huyu mshangazi bwana uko na shepu vile vile, sio poa yani bwana ni mtu haswa. Sasa huyu bidada bwana uaga, huyu shangazi uaga anapostigi, anawekaga posti zake katika ukurasa wake wa Instagram, anaonyesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe pia alivyojaliwa. Sasa Harmonize naye pia ameichukua ile video, ameonekana kwamba Harmonize amevutiwa sana na shepu ya huyu mama. Umeona bwana. Sasa Harmonize anataka kujitupa kwa mshangazi, lakini mshangazi huyu bwana una mumewe, kwa hiyo sidhani kama hilo swala linawezekana, lakini ni issue ambayo inawezekana ikawa ni publicity stunt, yote yanawezekana. Lakini Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram leo katika Insta story ameweka video ya huyu madam au mshangazi na kuandika pale kwamba sasa hii inaitwa huge machine. Alafu akamalizia hapo kwamba anaitwa nani huyu mtoto, please tag her. Sasa huyu sio mtoto, huyu ni mshangazi na ni mke wa mtu. Sasa hapa Harmonize kidogo kama vile anaanza kuvuka mipaka. Bwana, tunajua kwamba wakina Karen huenda wakawa wako single, hawa ni masista du, hawa ni wadada bwana, mabinti wale pisikali. Lakini sasa ukija ukizungumzia watu kama hawa wakina Softena, bwana, huyu ni mtu ambaye nadhani yuko kwenye ndoa yake. I'm not sure but probably, unaelewa eh? Anaonekana kwamba ni mama fulani hivi wa familia.
Lakini ni mfanyabiashara na biashara yake ndio imemfanya awe maarufu, na pia vile vile ukizingatia kwamba amejaaliwa mashallah, basi inapelekea kwamba vijana kama hawa ambao ni wadau wa haya mambo wamekuwa wakichizika wakiwa wamedata, na kiasi kwamba mpaka Harmonize ameposti katika Insta story yake na ameomba watu wamtagi huyu shangazi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo sasa hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna peji amekuja ameandika kwamba Harmonize amepagawa na shape la Softena, amemuulizia kwamba ni nani. Umeona eh? Alafu akasema kwamba Harmonize amepagawa na shape ya Softena, ameita huge machine huyu sasa huyu na madude haya makubwa hawezi kutengana nayo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Softena sasa ashafikiwa huku na Harmonize. Unaona watu wamemtagi kabisa huyu madam. Bwana huyu madam bwana amekuwa tagged kabisa hapa katika posti hii rasmi. So nadhani huyu ni mke wa mtu by the way. I'm not sure, lakini nahisi ni mke wa mtu. Ngoja tucheki comments hapa tuone wadau wanasemaje kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuvutiwa na huyu madam, kwa sababu huyu madam bwana nahisi probably, yani na asilimia kama 60 hivi kwamba ni mke wa mtu. Kuna mtu hapa anasema bwana kuisha habari yake, kwa mtu anasema bwana huyu jamaa atakuwa na mambo fulani hivi meusi, sio bure bwana. Kwa mtu anasema kwamba bwana acha sifa wewe Andunje, tulia. Kwa mtu anasema bwana jamani, kwa nini mnamchezea Makonde wa watu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna comments nyingine hapa zimejitokeza. Kuna watu hapa wamecheka sana wakiwa wanashangaa kuona hii issue ikiwa imetokea mpaka kwa huyu madam, kwamba sasa hivi Harmonize anataka labda akae hapa bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza katika page ya madam mwenyewe, kwa sababu unajua tena wabongo huku hawakawii, nadhani watakuwa wameshakuja hapa kuja kuweka comments zao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize kule ameposti kumpa taarifa kwamba bwana madam huko Konde, huko Makonde, bwana kijana kutoka Mtwara amevutiwa na shepu yako. Ngoja tucheki hapa comment nikusomee chapchapu jinsi ambavyo wadau wamekuja kumuita madam aende kwa Konde. Yeah. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema kwamba bwana madam, mzigo unahitajika kwa Makonde, naona hii hajaiona, lakini kuna mdau hapa naona amejibiwa na Softena moja kwa moja. Huyu yeye anaitwa Benny_TZ amesema kwamba bwana, vitu vya Harmonize utaambia nini mume wako? Umeona bwana mambo hayo. Sasa hapa ndo ile point ambayo nilikuwa naizungumzia. Kuna mtu hapa nadhani anafahamu kwamba huyu madam ameolewa, kwa amekuja ameandika kwamba bwana, hivi ndio vitu vya Harmonize, utamwambia nini mume wako? Kwa sababu kule Konde ameiposti katika Insta story. Sasa huyu madam Softena hapa amekuja amejibu akasema kwamba bwana, yani acha tu nimekoma leo siposti tena, alafu kaka emoji za kucheka. So obviously nadhani itakuwa inaeleweka kwamba hizi ni showbiz, kwa hiyo sidhani kama inaweza ikaleta shida yoyote katika ndoa yake, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Harmonize amekuwa impressed na shape ya huyu mama, lakini huyu mama inaonekana kwamba ni mtu ambaye yupo na mumewe, naye mwenyewe amekuja kurespond hapo, amesema kwamba amekoma posti tena kwa sababu Makonde anaonekana amevurugika. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.